Naibu Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Dr. Salum Soud Hamed amefanya ziara ya kukagua maeneo ya msitu wa Kiwengwa yaliyovamiwa ambapo viwanja vimekatwa na kujengwa nyumba ndani ya hifadhi hiyo. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Dr. Salum aliambatana na watendaji mbalimbali wa Idara ya Misitu pamoja na viongozi kutoka katika Shehia ya Kiwengwa. Katika ukaguzi huo, amepitia na kuchambua ramani ya msitu mzima ili kubaini maeneo yote yaliyovamiwa kisha kutoa maelekezo ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa.
Tunapita nyumba baada ya nyumba na sheha husika ili tumwambie huyu tushamkabidhi barua yetu chini ya usimamizi wake. Sasa ikiwa kama kuna mtu yuko huku anatumia sheha Pwani Mchangani, atasema kwamba mimi hapa nilipewa ruhusa kujenga na sheha Pwani Mchangani, lakini masheha wote wanaozunguka msitu tuwaite pamoja na hao mabosi wao, pamoja na labda kama ni chama wilaya, katibu, tutakaa nao tuambie lengo letu ni kuja kurejesha sehemu ya msitu.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wasimamizi wa hifadhi hiyo wamesema kuwa jitihada za kukabiliana na uvamizi zinaendelea kufanyika, lakini bado kuna changamoto kubwa ya kuoneana muhali na kukosekana kwa maamuzi madhubuti yanayoweza kuleta ufumbuzi wa kudumu.
Sisi kama wanakamati wale ambao tunakuja kulinda, tunatizama viongozi wetu, hivyo hii hali kweli inapokwenda, hawa wanataka huu msitu kwamba kweli ubakie au haja yao wanatugombanisha na ndugu zetu, sababu sisi tunaishi katika sheria 11, watu tunawajua wote, hao wanaojenga baadhi yao tunawajua. Sasa tukiacha hili suala, tukiliacha hili suala kwamba hapa waendelee hawa kujenga na ule kule msitu utamaliza ule, hautobaki, kwa sababu wataondoka huku, mbinu walitumia huku, watavamia kusini, matokeo yake mpaka Bambi umeona utaondoka. Na miaka 26 ndani ya swala hili sina nilichofaidika, lakini imani yangu na wale wenzangu hatuna tulichofaidika chochote, lakini imani yetu kwamba tumesomeshwa na hao viongozi hao hao na tumeelimika, tukajua kwamba kweli kunahitajika hifadhi. Sasa leo tunakuja huku watu wanachezea mapesa. Wewe juzi anakuambia huyu bwana anatuambia sasa, eh bwana nye kateni na nyie mnapumbazika, mnaranda humu, mnafanya kateni viwanja kabisa, wanatuambia juzi. Matokeo yake jana tunakwenda anaranda anapanga, weshajenga nyumba, weshaweka matofali, yani matofali ambayo ukaambiwa na huyu bwana gari ondosha. Matokeo yake gari kashusha matofali, namba nazo, kashusha matofali, matofali yamewekwa, ina maana na dharau, wanatudharau. Sasa serikali lazima iwe macho katika masuala haya, si hivyo huu msitu utatutoka na sisi sasa tutachekwa, maana sisi hatuna kiwanja huu au hatuna kiwanja. Na kama mtaamua kwamba moja kwa moja waachieni, hiyo siku mmezungumza, mkifika mahali waachieni, mtukatie viwanja 100 sisi wafanya kazi na sisi tusikose.
Wakati mwingine jitihada mara nyingi idara inachukua nzuri tu, na kuna kipindi tulichukua jitihada za kufanya kazi mpaka na vikosi na pakaimarika vizuri sana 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 sana, lakini zile jitihada zinauliwa kwa makusudi, na wakati mwingine watu wana mbinu, maana huyo mkome labda ni mwanasiasa comrade, sijui ndio wanatumia lugha gani, yani ana mbinu za kufanya majambo na watu wake kubabaisha maneno. Leo ukija wewe Mheshimiwa Naibu ukizungumza nao, kesho wanatangaza katuambia tuendelee. Tunachokiomba tupate msaada wa vikosi, tushirikiane nao, na isije ikawa hivi vikosi vikawa tunashirikiana nao, maana wataona watu watakuwa yale maswala hayaendelei. Yatapokuwa hayaendelei, wanatafuta mbinu. Anayekuja anakuja mkuu wa wilaya anatulaumu sisi wafanyakazi, kwa nini mnakamata hivi, mnafanya hivi nini na nini, anatutukana si wakati tunasimamia jambo la haki la serikali. Sasa anakuja wakati mwingine mkuu wa mkoa anakuja kutulaumu sisi. Sasa na sisi tutakuwa tunafanyaje? Tutarudi nyuma.
Kutokana na hali hiyo, wizara imeagiza kuanza vikao vya maamuzi ili kuhakikisha tatizo hilo linapatiwa ufumbuzi wa haraka. Kilimo TV tutaendelea kukuletea mwendelezo wa habari hii. Mimi ni Arkam Daba.